Mtu mmoja amepoteza maisha yake kufuatia mvua mkubwa iliyonyesha katika kaunti ya Wajir. Wafanyabiashara kutoka kaunti ya Wajir wanakadiria hasara ya bidhaa baada ya magari wanaosafirisha bidhaa hiyo kukwama njiani siku 3.
Kwa majina naitwa Chris Mutwiri, mkaaji wa Wajir, mfanyabiashara wa miraa. Hii mvua imeleta changamoto mingi. Miraa sahizi leo ni siku ya tatu, miraa haijaingia hapa Wajir, barabara imekatika. Na mimi kama Mmeru ile tegemeo kubwa na kuanga nayo ni miraa, nategemea barabara imekatika, miraa ipiti, gari ni shida. Kuna hata changamoto wa mama wa soko wenye wanauza mboga, sukuma sukuma nini, barabara imekatika bado, hiyo mvua imeharibu barabara. Sisi tungeomba serikali iingilie kati, barabara itengenezwe, at least ndio watu wasiumie huku.
Hata mvua ikinyesha, sanitary system yote inakuwa messed up. Recently hata kuna is it a 14-year old boy who died katika hiyo maji, na we are requesting as well all the sanitary system and the sewerage system ikuwe unblocked na ili easy movement of water ikuwe.
Mimi naitwa Patrick. Mimi naishi hapa Wajir. Ile zinda tuko nayo hapa Wajir kwa ajili ya mvua, barabara zetu imekatika. Watu wanaangamia, hakuna hata chakula ipiti ifika hapa Wajir juu ya barabara kuharibika. Hapa barabara yote naona drainage zote imefungana. Kwa hivyo hapa kuna zinda nyingi sana, na tunaomba serikali ya kaunti na ile ya national iingilie katikati ndio isaidie mwananchi apate haki yake, juu hapa hata magonjwa atapitia mingi juu barabara imefungana yote, drainage zimefungana. So tunaomba wale watu wako hapo Wajir waweze kusaidiwa juu hata ngari iwezi fika hapo ileta chakula hapa Wajir. So watu wengi wameangamia juu ya kukosa chakula. Jambo la pili, hata hapa watu wengi hawana namna ya kufanya juu barabara zimefungana, hata wawezi enda nyumbani. So tungeomba serikali iweze kusaidia watu kwa haraka ndio wapate chakula, ndio waweze kujihisi kama wako pamoja na serikali.
Majina naitwa Bernard Omondi. Mimi ni mkazi hapa Wajir. Jana hata kuna mtoto alikufa juu ya maji, mfuriko ilikuwa mingi. Tunaomba serikali atusaidie, hata njia ya kupita hakuna. Gari zote zilikwama pale Sajabasweni hizo, nyanya yote imefurikwa na magari, nyanya, kitunguu, kila kitu bwana, yote. Hata kabichi ni 200 saa hii serikali, nyanya ni 150 serikali. Serikali utusaidie tafadhali. Hata mandizi inafika ikiharibika, serikali hakuna chakula. Saa hii ni maji tu tunakunywa na tunalala. Utusaidie tafadhali serikali.
Wajir ikiwa miongoni mwa kaunti zilizoshuhudia mvua nyingi iliyosababisha mafuriko, wakazi wanaiomba serikali kuu na ya kaunti kuweka mikakati ya kuzuia mafuriko haya ili kuzuia athari kwa jamii na mazingira. Abdihakim Samo, Runinga ya Prime, kaunti ya Wajir.